Makueni wakiapa kutorejea shuleni hadi pale ambapo tume ya kuajiri walimu nchini TSC itakapotimiza matakwa yao. Wakiandamana mjini Makueni, walimu hao wametaka TSC kuhalalisha utendakazi wao kwa kuwapa kandarasi za kudumu, kuimarisha mazingira ya utendakazi pamoja na kuajiri idadi nyingi ya walimu kutokana na wingi wa wanafunzi shuleni humo.
Load that we have in schools.
Too much.
It is too much.
Yes. Too much.
We cannot bear that workload. Imagine two teachers handling two classes. It is impossible.
Yes.
And we cannot pretend. The other issue is about our environment at which we are operating. It is not worthwhile. The other issue is about the pay, the token that we are being given. It is not enough. It is not enough. And we want to tell TSC that they must respond, and the government, to these teachers who are suffering. 17,000 is very little. It cannot make our basic needs. We cannot manage to purchase our basic needs.
Yes.
We cannot take our children to school.
Yes.
We cannot support our parents.
Yes.
We cannot, even we have become pathetic in our community.
Yes.
We have gone to school, and I want to tell the government and TSC to stop calling us cleaners and painters.
Sisi tuko hapa ili tusikizwe, tuweze kupewa haki yetu. Tunaishi maisha duni, mazingira duni huko tulikotupwa vichakani huko. Tunaishi maisha ambayo hata hatujui mbona tulienda shule. Kwa hivyo tafadhali, sijui nimwambie president, serikali yenyewe kupitia kwa TSC wasikize kilio chetu ili tuweze kufanyiwa ambayo yanawezekana. Haya masomo ambayo mnasema hata yako kwa JSS, bila sisi kutimiziwa haki yetu, tutakuwaje hata huru kufunza wanafunzi wenyewe?
Na wakazi wa kaunti ya Kwale wamelitaka bunge la kitaifa